Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wamewasifu vijana wa Gen Z kwa kusimama imara na kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, huku wakiwataka kutorudi nyuma na kupigania maslahi ya taifa. Wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka huko Meru mapema leo hii, viongozi hao wamesema kwamba kuwa leo ni siku ya Saba Saba, wanawapa heshima vijana 41 walioaga dunia kutokana na madhila ya polisi pamoja na wale waliofariki wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa amewasifu vijana hao akiwalinganisha na Wakenya waliopigania uhuru wa taifa hili. Viongozi pia wamewataka vijana kuendelea kushinikiza mabadiliko katika serikali ya Rais William Ruto.
Tunashukuru vijana wetu ambao mara nyingine tulifikiria hawaoni shinda zile siku, wameamka zaidi yetu na wamehakikisha hii serikali iko iwajibike.
Sasa
Demand ya Gen Z ni uwajibikaji wa serikali, sababu serikali inasimamia watu na fedha za watu.
We have listened to our parliamentarians speak and even followed debate in our Senate. And we had some of our parliamentarians say blood was shed on the hallowed grounds of Parliament, and that Parliament needs cleansing. Senator Wambua, the only way we can cleanse our Parliament is by acknowledging that what happened was a vote of no confidence in the Parliament of Kenya. And when the people went in and took the mess, they took back their power. They exercised their constitutional right under Article 1, and Parliament stands impeached.
Indeed, it was a struggle through Saba Saba that enabled us eventually to craft Constitution 2010, which was launched by the late President Mwai Kibaki. And since that time, this country has been on paper democracy. We ask ourselves on this Saba Saba day, is it still a democracy? As we commemorate Saba Saba, which is itself not even a national holiday, and as far as I'm concerned, if one was to ask me, this Saba Saba should become a national public holiday because it is so significant.
Kwingineko, baadhi ya viongozi wa makanisa mjini Kisumu wanamshinikiza Rais William